Harmonize ametangaza show yake atakayoifanya kule Milton Keynes nchini Uingereza, moja kati ya show za Afro East UK. Tamasha lake ile ambalo litakuwepo huko UK ambalo litafanyika katika miji mbalimbali ya nchini Uingereza. So anaanza na Milton Keynes. So ameweka hii hapa poster usiku wa Jumatatu hii na kuandika "Time for East Side. Nimekuwa nikitumbuiza pamoja na kuhudhuria matamasha ya wasanii wenzangu wa West and East. Kwa kiasi kikubwa matamasha wenzetu wanajipanga na kufanya kwa ubora wa hali ya juu zaidi, kuanzia utaratibu wa kununua tickets. Mara chache sana kuona mtu ananunua tickets getini. Ulinzi unakuwa wa uhakika, live band, jukwaa zuri pamoja na sound maridhawa. Sio zile msanii anaimba huku anaombwa picha. Yes, ni upendo, ila hatutaenda njia hiyo tena. This time, ndugu zangu mnaoishi nje, especially East Africans, mtakuwa mmenielewa zaidi. Ukichunguza kwa makini matamasha wenzetu wa West Africa, wanaojaa ni mashabiki zetu wanaozungumza Kiswahili toka Tanzania and Kenya and Burundi and Rwanda and Congo and Somalia, Sudan na mataifa mengine. Nimegundua tatizo ni kwamba pale wanapokuja kwenye events zetu hawaoni ule utaratibu wanaokutana nao wakienda kwenye matamasha ya wasanii wa West Africa. Ila kiukweli kabisa East Africa tunapenda wasanii wetu, tunapenda muziki wetu. Nadhani ni wakati sahihi wa ku make change. Karibu sana kwenye Afro East UK tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Follow Afro East UK, venue inaingia watu 1000 pekee. Nunua tickets yako nao kwenye bio ya Afro East. Let's go. Akamshukuru hapa ambaye ndio organizer wa show hii ni Lady Na. Anasema, "Thanks Sister Lady Na for putting this together." Show ya tarehe 26 mwezi wa 9 itakuwa ni Milton Keynes. Alafu baada ya hapo anasema "London dates soon announcement." Okay, kwa maana ya kwamba atatangaza tarehe ya London siku zingine. Kwa hiyo amesema utaratibu utakuwa tofauti kidogo, utakuwa more professional kwa maana ya jinsi ambavyo wenzetu wanavyofanya, utaratibu unakuwa kueleweka zaidi. Kwa hiyo anataka kupeleka hizo standards katika show yake ya Afro East Milton Keynes.